Leo ninawaletea safari yangu ya Bagamoyo ambapo nilienda kwa ajili ya kufanya usafi wa shamba langu lililoko Bagamoyo. RUMAFRICA, Mungu ametujalia kuwa na maeneo mbalimbali na ametupa eneo la Bagamoyo. Hapo unaponiona niko Bagamoyo, niko Bagamoyo na hii ndio njia ya Sadani, na mimi shamba langu naelekea njia hiyo kuelekea Sadani, lakini nilipata muda kuweza kupata chips. Hapo ukiniona kwenye kibanda napata chips kwa wahusika, na hii ndio barabara ya Bagamoyo kuelekea Msata, kutoka Dar kuelekea Msata, na hapa ndo navuka baada ya kupata zangu chipsi, navuka nataka nikachukue bodaboda ili nianze safari yangu ya kuelekea shambani kwangu. Shambani kwangu. Hapo unaponiona niko na begi yangu, nimebeba vifaa kwa ajili ya kazi ya mashambani. Na hapo unaponiona niko kwenye bodaboda naelekea shambani, niko bodaboda hapa kwenye bodaboda. Na namshukuru Mungu sasa nimefika. Hili ndio shamba langu. Hiyo barabara unaiona ni barabara ya kuelekea Sadani. Hilo ndio shamba langu ambalo Mungu ameweza kunipa, kutuheshimisha RUMAFRICA, na wewe ambao unanisupport katika mtandao kwa njia moja au nyingine, wewe unaniombea mafanikio katika maisha yangu. Hili ndio shamba. Kama mbele unavyoona kuna kibanda pale, yule ni jirani yangu, na ile ni banda lingine la mifugo. Hao ni majirani zangu ambao wako hapa Bagamoyo. Kwa namshukuru Mungu kwa kazi, kwa kunipa zawadi ya eneo hili ambalo lina ukubwa wa eka 2. Hiyo ndio njia ya Sadani. Hiyo ndio njia ya Sadani, na kiwanja changu kimeanzia, shamba langu limeanzia hapa barabarani kuelekea ndani. Tusikie kidogo nilichokuwa naongea na rafiki yangu hapa.
Eh.
Hili ndio shamba ambalo tunafanya usafi sasa, kulisafisha kwa ajili tayari kwa ajili ya kilimo. Mungu akitujalia tutaweza kupanda baadhi ya mazao katika shamba hili. Kwa zoezi la kusafisha shamba bado linaendelea, na hapa anapambana kuhakikisha kwamba shamba linakaa sawa. Lakini ambacho nataka nikutie moyo ni kwamba katika maisha usichague kazi, na katika maisha jitahidi sana kuwa na discipline ya kazi. Unapokuwa na discipline ya kazi, ndipo Mungu naye anafungua milango ya mafanikio katika maisha yako. Mimi toka nilipojifunza hilo nimekuwa na nikijibidisha sana kufanya kazi. Muda wangu wa kulala ni mfupi sana, siku zingine silali kabisa na kesha nafanya kazi. Kama unavyoona wale ni majirani zangu wameanza kujenga. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na Mungu anatenda. Wewe muamini Mungu, mtumikie Mungu na pia muombe Mungu fedha hiyo ndogo unayoipata uweze kuifanyia kwa ajili ya maendeleo yako na maendeleo ya familia yako. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na discipline. Yes, hebu tazama kidogo unavyotoa jasho hapa kuhakikisha kwamba shamba linasafishwa. Niko na majirani zangu ambao hawakupenda kuonekana kwenye video. Wako somewhere huko nao wanakatakata majani kwa ajili ya kufanya hili shamba liwe angavu. Kwa kitu kinachofuata hapa ni kwanza ni kukatakata miti mirefu. Ukishamaliza kukata miti mirefu, tutachoma moto. Tukishachoma moto, then kitakachofuata ni kung'oa vile visiki. Sasa vile visiki ambavyo ni vikubwa, tukishamaliza kung'oa visiki, then tutaanza na kulisafisha shamba kwa kuweza kukwatua kilimo cha kwanza. Kwa hiyo nisikwambie naenda kupanda nini, lakini wewe jua tu kwamba tunasafisha shamba kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo inawezekana tuache ya.
Hiyo ikikatwa hiyo inakatwa tu inachoma, naichoma moto inateketea. Mm.
Pale sasa ndio mkaa wake ule ni mzuri. Alafu kuna miti fulani mingine yani ipo ipo tu. Ila hiyo wanakata mikaa wanapeleka Zanzibar. Hiyo ila kwa huko wanaikataa. Kwa huko mkaa wake sio mzuri, lakini Zanzibar inauzika vizuri. Pigia pale. Kuna sehemu mahali fulani walikuwa kuna kitongoji cha kuna kijiji mtaa fulani wa Kiburumimba. Sasa wanataka wahamishe wailete hapa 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 Kifiji. Ila pale kwa juu kidogo kwa wale ni wajasiriamali wenye biashara ndogo ndogo.
Okay.
Kwa wanatakiwa wahamishwe pale, na washakatiwa kabisa maeneo pale, wengine washaanza kujenga.
We, sio mbali kutoka hapa.
Yeah. Sio mbali.
Huku kutajengeka huku.
Yaani huku kutajengeka na hao wakisha, na kila mtu sasa hivi kidogo ako na changamoto ya kusafisha maeneo yake. Kwa huko muda sio mrefu huku kaondoka miezi mitatu, umeacha poli ukarudi ukakuta mji ushakuwa.
Nimeona kumbe watu kweli wanakataga huku. Umeona kama hapo imeprune ili likauka lipate kuni.
Yeah.
Kuni.
Ila hapo sasa
Nimeona kama na huyu ni mdudu ndio anakata hivi.
mdudu. Yeah. Yaani huyo mdudu amekula pala, amekula misiri, amezungusha fulani.
Kama panga limepita hivi.
Ndio maana kama mti mkubwa akisha prune namna hiyo, kama upepo ukivuma lazima lile tawi litakatika.
Aise.
Nafikiri watu huku wanahangaika na kuni huku.
Hawahangaiki eh?
Kuni huku wanalinga sana.
Leo ikiwa